Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoitoa Bukhari min hadithi Ibn Umara qala dhakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kwa kuomba dua hii, alisema: Allahumma barik lana fi shamina, ewe Mola ibariki Shamu yetu, mji wa Sham. Allahumma barik lana fi yamanina, ewe Mola ibariki Yamani yetu, mji wa Yemen. Qalu, masahaba wakasema Mtume alipoomba hivyo, ya Rasulallahi wa fi najdina, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na katika Najidi yetu, kwa kuwa hakuitaja Najidi, na katika Najidi yetu, kwa maana walitaka pia Mtume afanye maombi kwa Najidi. Mtume akarudia kusema Allahumma barik lana fi shamina, ewe Mungu ibariki Shamu yetu. Allahumma barik lana fi yamanina, ewe Mungu ibariki Yamani yetu. Qalu, wakasema tena masahaba, ya Rasulallah wa fi najdina, na katika Najdi yetu. Asema fa adhunnuhu qala fi thalitha, nadhani alisema kwa mara tatu, hunaka zalazilu walfitanu, huko pana zilzala na fitna, pana mitetemeko na fitna. Wabiha yatlau qarnu shaitan, na hapo patatoka pembe ya shetani. Kwenye hadithi hii sahihi iliyoko kwenye Bukhari imetukuliwa ni chambo kikubwa cha maadui wa Muhammad Abdul Wahhab kueneza kasumba mbaya mbaya na kuchapishwa makaratasi maovu maovu kuhusu Muhammad Abdul Wahhab. Pudikeni vizuri. Wakasema hii Najidi ambayo ilirudiwa mara mbili na masahaba kwamba na katika Najidi yetu, kwa kuwa mbona hukuiombea? Wakasema ni Najdul Hijaz. Wakasema maadui, hii ni Najidi ya Hijazi allati tatawassatu ardhul jazirati alarabia, ardhi ya Hijazi ambayo inaingilia kati visiwa vya Kiarabu, jazirati alarab. Kwa hivyo akisema ni Najidi ya Hijazi, wakusudia Najidi iliyoko Saudi Arabia. Kwa hivyo ikiwa ni Najidi hiyo, ndipo alipozaliwa Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hivyo ndiye shetani, na ndipo patakapotokea zilzala na mambo chungu mzima. Wakasema ni Najidi ya Hijaz. Na hadaf, lengo lao kusema ni Najdi ya Hijaz, huwa tadlilu da'wati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ni kuifanya potevu ulinganizi wa Muhammad Abdul Wahhab, wa nisbatuha ila albid'ati wal kufr, na kuitegemeza da'wa ya Muhammad Abdul Wahhab kwenye bid'a na kufru, kwamba kuwa ni da'wa ya uzushi na ni da'wa ya ukafiri. Fafassaru najda, wakatafsiri Najdi iliyotajwa kwenye hadithi bima yuwafiqu gharadhahum, kwa mambo yenye kuwafikiana na malengo yao, ala qaidati istidlali ahli albid'a, juu ya kaida ya kutolea dalili watu wa bid'a wanaposema i'takid thumma stadil, itakidi kwanza kisha ndio ustadili. Lakini biidhnillahi alkarim, kwa ujuzi mdogo tulonao, tutarudi shubha hizi na kuweka wazi hadithi malengo yake, na kumuomba Mwenyezi Mungu usawa na haki na kutuepusha na batili na mambo ya makosa. Haya ndiyo ya kuombwa. Lakini kabla ya kuifafanua kwa aqwalul ulama kuhusu hadithi yenyewe, wanavyoni walivyosema kuhusu hii hadithi, ili tu kwa msimamo wa nguvu ya waliolenga wanavyoni kuhusu hadithi tujue msimamo. Najidi ni ya Saudi Arabia, kwa hivyo ndipo palipotokea fitna. Ama Najdi ni ya Iraq, ndipo palipotokea fitna. Ili neno la Mtume lisianguke, liweko sawa na iwe hui shetani kweli kwa mujibu wa dalili zao mbovu. Lakini kwanza nitawasomea hili ili kusiwe na babaiko ya kwamba pana tabu kwa upande wetu. Sisi tunataka usawa, tuna umma uonyeshe usawa kwenye dawa hii.